بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne na wale wote wanaofuatilia mafunzo haya, leo tunaendelea kuitazama fani ya historia katika mada zinazofundishwa kidato cha nne, tukiwa tunaangalia uanzishwaji wa makundi mbalimbali ya harakati za kuhuisha Uislamu ulimwenguni. Katika kipindi kilichopita tulitazama juu ya kuanzishwa Ikhwan Muslimin ya Misri, na leo tutaangalia juu ya Ikhwan Muslimin ya Sudan. Harakati za Ikhwan Muslimin ziliingia Sudan katika miaka ya 1950 hivi. Harakati zilianzia chuo kikuu cha Khartoum, kisha zilienea kwenye vyuo vingine, mashuleni na sehemu za kazi. Kimuundo na mbinu, harakati zilichukua sura ile ile ya Ikhwan Muslimin wa Misri. Wakati harakati hizi zinaingia Sudan, hali ya jamii ilikuwa ni mbaya sana, kwani Uislamu ulikuwa ni kitu kilichotupwa na badala yake maadili ya Ulaya Magharibi na Umaksisti vikawa vinashindana kushikilia hatamu za uongozi katika jamii. Kupiga adhana na kuswali katika chuo kikuu kulionekana kiroja. Mitaani wanawake walishavua hijabu zao. Ulevi, kamari na maovu mengine yalishamiri mno katika jamii. Katika chuo kikuu, pamoja na jitihada za kufundisha Uislamu vilivyo, harakati ziliendesha kampeni dhidi ya ukomunisti. Wanafunzi wanaharakati walisoma historia na nadharia ya ukomunisti wakaielewa vyema, kisha kwa kutumia hoja kutoka kwenye Qurani wakaonesha udhaifu na upotofu wa ukomunisti. Kutokana na jitihada kubwa walioifanya kidogo kidogo, Uislamu ukawa unaibuka chuo kikuu na ukomunisti hatimaye ukawa ni kitu cha mtu kuona aibu kunasibishwa nacho. Mwaka 1963 Dr. Hassan Turabi alirudi kutoka masomoni Ufaransa na kushika hatamu za uongozi wa harakati za Kiislamu. Kuelekea miaka 1970 hadi 1973, wanaharakati walipambana na mateso makubwa. Wengi walifungwa na kazi ngumu, kufilisiwa mali, kuishi uhamishoni na kadhalika. Kutokana na matatizo haya, uongozi uliangalia upya mbinu za utendaji kazi na wakaamua kubadili mbinu. Badala ya kufanya kazi nje ya serikali, wakaona waingie ndani ya serikali, waibane na kuishinikiza kusimamisha dola ya Kiislamu. Mbinu hii ilifanyiwa kazi na hadi kufikia mwaka 1000 ikawa wanaharakati wengi wameshaingia katika sehemu nyingi nyeti za serikali. Ikawa serikali haipangi jambo la kuwadhuru wanaharakati ila watapata habari. Wakati harakati zinaendeshwa kuizingira serikali, wananchi kwa ujumla walielimishwa na kuhamasishwa juu ya umuhimu na ulazima wa kusimamisha sheria za Kiislamu katika jamii. Kutokana na mbinu hizi, serikali ilijikuta imezingirwa katika vyombo vyake vyote muhimu, na wakati huo huo ikawa imenyang'anywa imani ya wananchi. Ni katika hali hii ndipo aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jafari Nimeiri ilibidi atangaze serikali ya Kiislamu. Wanaharakati walijua vyema kuwa tangazo la Nimeiri ni la kinafiki, kwani limetoka wakati maji yamemfika shingoni, lakini waliona ni vyema waliunge mkono tangazo lake ili wapate fursa ile na kutumia vyombo vya dola kufanikisha harakati zao. Baada ya Nimeiri kupumua kidogo, aliandaa mkakati wa kuwakamata wanaharakati hasa viongozi na kuwaweka ndani. Hata hivyo, baada ya kuwakamata haukupita muda mrefu naye akapinduliwa na wanaharakati wakazidi kupata nguvu. Wanaharakati wa Sudani katika uwanja wa siasa ilikuwaje? Kutokana na mabadiliko ya kisiasa yaliyoruhusu kuwapo vyama vingi vya siasa, Mwaka 1985 wanaharakati walianzisha chama chao ambacho kilijulikana kama National Islamic Front, NIF. Chama hiki kimekuwa maarufu na chenye sauti kubwa katika maongozi ya nchi. Hivi leo Sudani hakiwezi kufanikiwa kuchukua uongozi chama chochote bila ridhaa ya NIF. Serikali ya Sadiki al-Mahdi ilijaribu kuwaweka Ikhwani nje ya serikali, lakini haikuweza kupiga hatua, na alipowaingiza ndani ya serikali hakuweza kupitisha lake kama hakupata ridhaa ya NIF. Matatizo yalikuwa ni nini? Kama ilivyo mahali popote ambapo pana harakati za Kiislamu, wanaharakati wa Sudani walipambana na makucha ya serikali. Kuna waliouawa, wengi wametumikia vifungo virefu na wengi wameishi uhamishoni muda mrefu na kadhalika. Lakini kulikuwa kuna mafanikio. Kundi limefanikiwa kuweka msingi madhubuti wa harakati za Kiislamu Sudani. Wamefanikiwa kujiimarisha kiuchumi kwa kuanzisha makampuni makubwa ya biashara na uzalishaji mali ndani na nje ya Sudani. Wamefanikiwa kuendesha mabenki ya Kiislamu. Mabenki haya yana matawi mengi ndani na nje ya Sudani pia. Kwa hiyo utaona kuwa zaidi ya kuwa wanapanga mambo yao kulingana na uwezo wao bila kuomba misaada, wanatoa nafasi za ajira kwa wananchi, yaani wanajiajiri kutokana na makampuni yao ya uzalishaji mali. Hebu tuangalie kundi lingine la harakati ambalo ni Jamaati Islamia ya Pakistan. Mwanzishi wa jumuiya ya Jamaati Islamia ya Pakistan ni Maulana Saidi Abu Ala Maudud aliyezaliwa tarehe 25 Septemba mwaka 1903 huko Aurangabad, Pakistan. Wakati huo Pakistan ikiwa ni sehemu ya India. Sehemu kubwa ya elimu ya Maududi aliipata nyumbani katika madrasa na mashekh. Hii ni kwa sababu baba yake aliogopa kuwa mtoto wake ataharibika katika shule za kawaida zilizofuata mitaala ya kimagharibi. Wakati akiwa na miaka 16 baba yake alifariki. Kwa hiyo mwaka 1920 alianza kujitegemea kwa kufanya kazi ya uandishi wa habari. Aliyafanyia kazi magazeti ya Taj na Aljamiat. Mwaka 1932 alikwenda Hyderabad ambapo alianzisha gazeti lake la kila mwezi aliloliita Tarjuma al-Quran. Januari mwaka 1932 aliitwa na Allama Muhammad Iqbal kwenda Punjabu kufanya kazi ya kuhuisha sheria ya Kiislamu. Iqbal alikufa mwaka huo huo mwezi Aprili, na Maududi akahamia Lahore ambapo alichaguliwa kuwa mkuu wa kitivo cha dini bila ya malipo. Mwaka mmoja baadaye serikali ilisisitiza apewe mshahara, lakini Maududi alikataa kwa kuhofia kuwa wakimlipa watamdhibiti katika harakati zake. Kwa hiyo aliacha kazi hiyo mwaka 1941 akaanzisha rasmi kikundi cha harakati za Kiislamu alichokiita Jamiati Islamia. Maulana Maududi alianza kutambulika umaarufu wake mwaka 1926 baada ya kufafanua kwa kina katika jarida lake nadharia ya jihadi na kutofautisha na vita vya kawaida. Mwaka 1932 Maududi aliandika kitabu maarufu kiitwacho Towards Understanding Islam, yani kwa lugha nyingine katika kuufahamu Uislamu. Lengo la kuandika kitabu hicho lilikuwa kuwasaidia wasomi kuelewa Uislamu katika usahihi wake. Mwaka huo huo, mwaka 1932, alianza kuchapisha Tarjuma al-Quran, yani tafsiri ya Qur'an. Maulana Maududi alieleza kwamba mpango aliokuwa nao mwaka 1932 alipoanza kuandika Tarjuma al-Qur'ani ulikuwa kuvunja fikra potofu za kimagharibi ambazo ziliingizwa katika bongo za wasomi wa Kiislamu. Alitaka kuwaonyesha kuwa Uislamu ni mfumo kamili na sahihi wa maisha usiohitaji kukopa jambo lolote kutoka mfumo wa kikafiri. Zilipoanza harakati za Pakistani kujitenga kutoka India ya leo, Maududi aliziunga mkono. Hata hivyo, alionyesha wasiwasi wake kuwa yaelekea harakati hizo hazina msingi madhubuti wa kusimamisha dola ya Kiislamu Pakistan, bali utaifa tu, ili kuhakikisha kuwa Pakistan inakuwa dola ya Kiislamu na Waislamu watakaobaki India bado wanabaki Waislamu. Maulana Maududi aliona kuna ulazima wa kuanzisha kundi la harakati la Jamiati Islamia. Kwa kujua majukumu na lengo la Jamiati Islamia, Maududi alikuwa makini katika kupata wanakundi. Hakutaka kuunda jumuiya ambayo itakuwa wazi kwa kila mtu. Alitaka kundi la watu wenye tabia njema, wasiotetereka katika maadili.
Alitaka watu walio tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya Uislamu. Baada ya Pakistan kujitenga tarehe 14 Agosti mwaka 1947, Maududi alizipeleka juhudi zake katika kusimamisha mfumo wa Kiislamu Pakistan. Kati ya Januari na Machi 1948 alitoa mfululizo wa vipindi katika redio ambapo aliuchambua mfumo wa Uislamu kwa kuangalia falsafa, maisha ya kiroho, maadili, mfumo wa elimu, uchumi na utamaduni. Kwa kuendesha harakati kuwa Pakistani iongoze Kiislamu, alishutumiwa kuwa ni adui wa serikali, kwa hiyo akatupwa gerezani toka Oktoba 4 mwaka 1948 hadi 28 Mei mwaka 1950. Hata hivyo, juhudi zake hazikupotea bure, kwani hoja na mapendekezo yake yalipitishwa na bunge mnamo tarehe 7 Machi 1949. Kati ya mwaka 1952 na 1953 Waislamu wa Pakistani waliitaka serikali ipitishe sheria ambayo itatamka wazi kuwa makadiani sio Waislamu. Serikali ilitangaza sheria ya kijeshi kuzima harakati hizo. Maududi aliandika makala aliyoita Tatizo la Kadiani, The Qadiani Problem, kuishutumu serikali kwa msimamo wake na kuwatumia makadiani kwa lengo la kuvuruga Uislamu. Kwa kuandika makala hiyo iliyobainisha wazi kwa data kuwa ukadiani si dhehebu la Uislamu bali ni dini iliyoundwa na Waingereza ili kuwagawanya Waislamu ipate kuwatawala vizuri, ilimgharimu Maududi kufungwa gerezani bila kufikishwa mahakamani na hatimaye kuhukumiwa adhabu ya kifo. Hata hivyo, Maududi aliposikia hukumu hiyo alisema, kama Allah amependa ninyongwe, nitaipokea hukumu hiyo kwa furaha, lakini kama si mapenzi ya Allah nife sasa, kwa vyovyote watakavyofanya hawatanidhuru hata chembe. Alipotakiwa aombe msamaha ili asamehewe, Maulana Maududi alikataa. Hata hivyo, ulimwengu wa Kiislamu ulipiga kelele kupinga hukumu hiyo ya kifo. Hali hiyo ilipelekea hukumu ya kifo kubatilishwa na kuwa kifungo cha miaka 14. Lakini alipofikia tarehe 25 Mei 1955 aliachiwa huru kwa amri ya Mahakama Kuu. Mwezi Machi mwaka 1956 katiba ya serikali ya Kiislamu Pakistan ilipitishwa, ambapo mapendekezo mengi ya Jamii ya Islamia yalikuwemo katika katiba hiyo. Hata hivyo, ubaya wa bahati, tarehe 7 Oktoba 1958 Rais Iskandar Mirza alipitisha sheria ya kuivunja katiba hiyo, na mwezi huo huo tarehe 27 Field Marshal Muhammad Ayub Khan akapindua serikali na kutangaza serikali za kijeshi, ambapo vyama vyote vya kisiasa vilipigwa marufuku ikiwemo Jamiatul Islamia. Pamoja na vikwazo hivyo, Maududi hakukata tamaa. Katika hali hiyo hiyo ngumu ya sheria za kijeshi, alikusanya nakala na hotuba zake kati ya mwaka 1939 na mwaka 1958, akatoa kitabu alichokiita Sheria ya Kiislamu na Katiba, yani Islamic Law and Constitution. Ndani ya kitabu hicho alitoa hoja kuonesha usahihi na utekelezaji wa sheria na katiba ya Kiislamu katika ulimwengu wa leo. Kutokana na hoja zake, kikao cha majaji cha Mahakama Kuu ya Pakistan mnamo Februari 17, 1967, majaji walieleza matakwa yao kuona sheria ya Kiislamu inatekelezwa. Mwaka 1961 serikali ilipitisha sheria ya familia, The Muslim Family Law Ordinance, ambapo iliweka vikwazo vingi katika kanuni na taratibu za Kiislamu za ndoa na talaka. Maulana Maududi akiongoza kundi la maulama wapatao 209 alipiga sheria hiyo kwa nguvu zote. Serikali ilikuja juu na kuwaweka ndani baadhi ya maulama. Katika jumla ya kazi muhimu alizoacha Maududi ni tafsiri ya Qur'ani, Tafhimul Quran, yani the meaning of Quran. Kazi hii ilianza mwaka 1943 na kuikamilisha Juni 1972. Katika kufanya kazi hiyo ilimbidi kusafiri sehemu mbalimbali kuziona sehemu zote za kihistoria zilizotajwa katika Qur'ani. Zaidi ya kupigania haki ya Pakistan kutawaliwa Kiislamu, Maududi alipigania pia haki ya jimbo la Kashmir kujitawala, haki ya Wapalestina na kupinga udhalimu wa Israel katika ardhi ya Waarabu. Aidha, katika vikao muhimu vya jumuiya za kimataifa za Kiislamu kama Rabita al-Alam al-Islamia, Maulana Maududi alisisitiza haja ya nchi za Kiislamu kujitegemea kiuchumi na kijamii kuliko kuzitegemea nchi za Magharibi. Harakati za Maulana Maududi zimekuwa ni kigezo cha kuhuisha Uislamu katika karne ya 20. Pamoja na kupigania kusimama kwa dola ya Kiislamu Pakistan, Maududi alikuwa pia ni mpinzani mkali wa sera za kimataifa zilizo kinyume na mafundisho ya Uislamu. Mwaka 1962 aliandika kitabu juu ya Uislamu na udhibiti wa uzazi, yani birth control, akipinga sera za kitaifa na kimataifa za kudhibiti idadi ya watu kwa kuhofia uhaba wa rasilimali. Kitabu hicho kilipigwa marufuku tarehe 9 Agosti 1966. Kipindi kijacho tutaanza kuangalia muundo na kazi za Jama'atul Islamia ya Pakistan. Hadi kipindi hicho ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.